Nataka kuongelesha hawa watu wa Central, hawa wanaendaga hizi nyimbo za Mugithi. Kwa ukweli na hawa wanaimbaga nyimbo za gospel. Kwa ukweli nyinyi watu mlitusaliti kabisa. Mlitusaliti kabisa. 50,000 ndio mnaenda kupewa.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kwa wasanii kutoka Mount Kenya ambao walimtembelea Deputy President Kithure Kindiki manyumbani mwake pale Karen. Na hii ni baada ya wao kuexposed eti kwamba walipewa 50K wajaribu kusafisha jina la Kenya Kwanza government. Na baadaye tulikuja kuona kwamba mwanamuziki wa nyimbo za Injili anayefahamika kama Karangumuraya alienda mena kusema kwamba SHA iliweza kumlipia hospital bill ya brother yake 460K. Na ni kitu ambacho kimeweza kukashifiwa ikiwemo huyu kaka ambaye anafahamika pale kwenye kurasa zake za TikTok kama Tall Man ambaye alienda mena kusema kwamba wanamuziki ni wasaliti, waliweza kuwasaliti jamii ya Wakikuyu. Na pia akaweza kumkosoa sana Samidoh ambaye alisema kwamba kwa usiku ambao yeye huenda kuperform yeye hulipwa more than 100K, na ikakuwaje yeye akaamua kwenda Karen kupewa 50K na si pesa kwake. So alienda mena kusema kwamba yenyewe waliweza kuangusha. Tebu tumsikize na usisahau kusubscribe.
Nataka kuongelesha hawa watu wa Central, hawa wanaendaga hizi nyimbo za Mugithi. Kwa ukweli na hawa wanaimbaga nyimbo za gospel. Kwa ukweli nyinyi watu mlitusaliti kabisa. Mlitusaliti kabisa. 50,000 ndio mnaenda kupewa. Sana sana hata wale sasa wako mahali pabaya sana ni hao watu wanaendaga kuimba hizi manyimbo za Mugithi. Juu sasa ukiangalia mtu kama Samidoh, Samidoh yeye kwa kila ngoma, yani kwa kila usiku moja yeye analipwa 120,000 usiku moja. Alafu yeye ni mtu wa kukimbia na kina mababu kina Githae na wengine makuho kina hawa Wanja Asali. Sasa hata Wanja Asali ni mtu kama nani? Ati Samidoh mnapigwa picha na mtu kama Wanja Asali. Huyo ni nani? Shosho kuhu. Huyo ndio mnaenda kupigwa na yeye picha. Samidoh sasa uko mahali pabaya sana. Na ndio unaona sasa hivi mnaanza kulialia bure. Samidoh ulikuwa na mafollowers wengi sana. Sasa washatoka kila mahali, wametoka kutoka. Ni ndio waking'otore kimwe juu ya kitu kidogo hivi. Samidoh umejaribia jina kabisa. Na wewe ni kijana mdogo sana. Sasa hebu angalia kitu ya mbele, wewe unaenda kuiba kilabu. Ujue kilabu hatuibagi tukiwa na makaratasi za popcorn kwa mkono. Tunaimbaga tukiwa na machupa. Na hasira zinaweza panda anytime kulingana wewe umekuwa ni traitor. Unaweza kula chupa mingi sana Samidoh. Urathiite wega muno, wewe ni kijana kadogo sana na ulikuwa umejiinua. Lakini wale watu unaendanisha nao kina Githae, watu walikwisha fario kitambo. Watu na mali wako hao. Tena au unaenda kuimba hao ni watu wanaimbaga manyimbo za gospel. Au labda murane nao kwa mitandao. Angalia mtu kama Fatxo gay. Mtu baka aliua na mnaendanisha nao. Kwanza hata kumasemekana hii ni yenyu imekuwa magay wamekuwa wengi sana. Watu wa muziki Central. Magay wamekuwa wengi sana hao wanaimbaga. Sasa maripoti zenyu zimeanza kutoka. Nyi wenyewe mlijilipua na kitu kidogo. Nimeelewa maritwa, mlijiharibia majina kabisa. Ati sasa mtu kama wewe Samidoh unapiganishwa na mtu kama Fatxo. Huyo mtu anaweza kugeuka wakati wowote akurarue. Juu huyo mtu hata amejiharibia jina nini mzima, ndio siku hizi hata hakuna mahali anaitagwa. Angalia kama mtu kama 90K. Kalikuwa kaenda Mugithi, watu walikataa kwenda. Watu walisema kama ni huyo ako hapo sisi hatuendi. Mumejaribia juu kindu kinini muno nikio muroka gwithukiria nakio. Samidoh ni nani alikuroga? Na unaona sasa hivi vile mmekwisha fari, sasa hivi mmekwisha fari kabisa pande ya Central. Sasa hamna si. Sisi ndio tunajua hii serikali vile imetuumiza. Lakini nyinyi hamwezi ona hivyo. Ati mnakuja kusema ground iko sawa. Angalia mtu kama Karangu, yeye ushinda tu na huku pande ya hakuna mahali aendai kwa kila kaunti kuchangisha pesa za wagonjwa. Na anasema ati SHA inafanya kazi. Na Karangu, acha tukuandike, wewe unakulaga pesa za hao wagonjwa. Nasikia mnagawanaga nusu nusu.
Hao watu wa Kenya msimpeage kitu huyo kwanza Karangu huyo. Na hakuna mahali Karangu aendagi, anaenda kwa kabila zote. Lakini hizo pesa nasikia wanagawanaga na katikati. Na huyo ndio anakuja kusema SHA inakuwaga mzuri. Na anaisifu tena zaidi. Kama inakuwaga mzuri, mbona anaenda kuchangishia watu wagonjwa pesa? Wakenya mjichunge na hawa watu. Juu sasa kila mtu atakuwa anaingia kwa Ruto, akipewa ile kitu anakupewa, anakuja anakuambia hata moyo ni mzuri ama moyo inapeanwa na Ruto. Juu sasa Ruto amekuwa ndio Mungu, wanamwabudu. Mpaka uabudu Ruto ndio kule ushibe ama ndio ulishe watoto wako. Lakini sasa hawa watu ni kutuuza, wanatuuza. Hizo pesa mnapewa ni hizi majaizi walikuwa wanauliwa. Ni hizi watoto sasa kunasemekana hawataenda shule. Sijui mitihani, sijui hawatafanya. Na nyinyi mnaenda hapo kusimama mbele ya wananchi kuambia SHA iko sawa. Andũ a Central, andũ a mumarore pio, mucungane nao pio. Kwanza hiyo megithi nikiulizwa mutikana mithie, wacha iekae. Hata hizo manyimbo zao zote, hata mtoke kwa hizo masikiza tune. Tuone sasa watakuwa wanauza kila nani. Sisi ndio tunasikizaga hizo nyimbo, na sisi ndio tunasupportagi nyinyi, na sisi ndio tunawaforo kwa hizo manyimbo mnaimbaga. Andũ a Central manyimbo macio nginya sikiza icio cio mutoke kabisa. Andũ acio ni traitor, ni traitor wabaya sana. Acio makwendia nginya thakame cianyu, watauza mpaka damu zenyu. Tukomanika ta mwatũ, tutawanika kama mzinga wa nyuki. Mtaamka.